Mara baada ya tetesi kusambaa, tetesi kuenea kwamba Stephane Aziz Ki, nyota wa klabu ya Yanga, amegomea kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Yanga, na hapa viongozi wameibuka na kukanusha kauli hiyo ya kwamba si kauli sahihi, ni kauli ambayo haina ukweli ndani yake. Stephane Aziz Ki bado ni mchezaji wa Yanga na mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu, na ofa kadhaa zipo mezani, ofa kadhaa zipo mezani ili kuweza kuona namna gani wanaweza kuzungumza na hivyo vilabu, na kama watashindwana katika mazungumzo ya kuhakikisha Aziz Ki anauzwa, basi nyota hiyo ataendelea kukipiga hapo Jangwani msimu ujao. Na moja kati ya vitu ambavyo rais wa Yanga amevizungumzia ni juu ya mustakabali wa baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Yanga wote ambao wana mikataba na wachezaji wote wazuri ambao wanakipiga hivi sasa ndani ya Young Africans, basi wachezaji wote wazuri wataendelea kusalia hapo, wachezaji wote wazuri wataendelea kuwepo katika rada hizo za Young Africans, na hapana shaka mipango ya Yanga ni kuhakikisha wanabakiza wachezaji wote wazuri, wachezaji wote muhimu wanawabakisha kwa ajili ya mashindano ya msimu ujao katika michuano ya ligi kuu, lakini pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ifahamike kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwapa pesa kubwa Young Africans ni pamoja na mauzo ya wachezaji. Mwaka jana, msimu uliopita, tunakumbuka Fiston Kalala Mayele, moja kati ya nyota wakubwa waliohudumu ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, waliuzwa kwa kiasi kikubwa sana cha fedha kuelekea pale nchini Misri katika klabu ya Pyramids. Na this time around kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao inasemekana hapo mbioni kutimkia katika vilabu vingine. Tunamzungumzia Aziz Ki, tunamzungumzia Pacome, lakini pia tunamzungumzia Yao Kouassi Attohoula. Hao ni baadhi, lakini pia tunamzungumzia mchezaji golikipa wa klabu ya Yanga Djigui Diarra. Huyu ni mmoja kati ya magolikipa ambao wameonyesha uwezo mzuri katika michuano ya ligi kuu, lakini pia kimataifa na AFCON kwa ujumla. Na hivyo basi kimsingi hapa rais wa Yanga anathibitisha juu ya uwepo wa wachezaji hao kwa msimu ujao, na kama ofa yoyote itakuwa hapo mezani, basi atazungumza na vilabu husika ili kuona namna gani wanaweza wakauza kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Na anakuambia ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusisha kwa moja kwa moja unahusisha maridhiano ya kibiashara baina ya pande mbili au zaidi, na kimsingi mchezaji hawezi kuzuiliwa kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine kama tu ofa nzuri, ofa nono itakuwa ipo hewani. Na kimsingi ni katika mazingira ya kuhakikisha namna gani kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa sawa, na kwa uwezo wa wachezaji waliopo Young Africans ni wachezaji ambao ni wa gharama kwelikweli, kiasi kikubwa cha fedha kinahitajika ili kuweza kuwang'oa na kuwafanya wawe bora katika vilabu vingine ambavyo watakuwa wanaelekea. Lakini tukizungumzia pia uwepo wa Stephane Aziz Ki, tukizungumzia pia uwepo wa Pacome, lakini pia Djigui Diarra na Yao Kouassi Attohoula, hiyo ni mihimili mitatu ya Young Africans ambayo.